Nimwombe Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Tunajua mkuu wa mkoa katika mkoa huu wa Mbeya tuna miradi mingi sana, lakini wewe ndio waziri wa maji hapa. Upo na naibu waziri wa maji injinia, dada yangu, sina mashaka juu ya utekelezaji wako. Ukiwa Mbeya lazima uje hapa. Nataka niwaibie siri, naibu wangu alitakiwa aende nje kuniwakilisha, lakini hajenda, kaja hapa Mbeya. Chezea saini we, piga makofi mengi sana kwa naibu waziri. Leo ni siku ya historia kwa mtu ambaye anajua umuhimu wa maji. Ndugu zangu, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala ndizi, lakini mtu ambaye anakosa maji anapata madhira makubwa sana. Dr. Tulia, tunasema asante sana, Mungu akubariki sana. Tunasema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, asante sana. Itoshe kusema Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa wanambeya na Watanzania. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Ndugu zangu wana Mbeya, kiufupi jiji hili la Mbeya linahudumiwa na utoaji wa huduma ya maji na mamlaka yetu ya Mbeya ambayo chini ya mkurugenzi wetu CPA Kayange. Mahitaji ya maji katika jiji la Mbeya kwa sasa ni lita milioni 90, lakini mamlaka yetu ya maji ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 66. Kwa hiyo tumekuwa na upungufu wa maji. Nini maana yake? Baada ya upungufu huu wa maji, watu badala ya kupata maji masaa 24 wanapata masaa 18 hadi 19. Na ndiyo maana mheshimiwa mbunge wenu kwa mapenzi makubwa na dhamana ambayo mmempatia akaona haja ya kufanya mawasiliano na Wizara ya Maji na kuhakikisha hiki ndiyo kipaumbele chake katika kipindi chake cha ubunge, ukiachana na barabara ambayo anaenda kusaini kesho kutwa. Mpigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo akaona haja juu ya ujenzi wa mradi mkubwa. Tunaona Mbeya pamoja na watu wengi, lakini kuna shughuli mbalimbali. Mbeya inahitaji viwanda, Mbeya inahitaji taasisi mbalimbali. Kwa hiyo maendeleo ya jiji la Mbeya yanategemeana na upatikanaji wa maji ya uhakika. Na sisi kama Wizara ya Maji, baada ya kupata kibali cha Mheshimiwa Rais kwamba ujenzi wa mradi huu uanze mara moja, tulimpata mhandisi mshauri ambaye ni Lamea. Tunakushukuru kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya kwa muda mfupi sana. Hongera sana kaka yangu. Lakini eneo la pili ni wapongeze watendaji wa wizara yetu ya maji. Baada ya kufanya huu mhandisi ushauri kazi yake, wameandaa document kwa haraka. Leo mkandarasi amepatikana. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumesema kwamba mahitaji ya maji katika jiji la Mbeya ni lita milioni 90. Nataka niwaambie, kukamilika kwa mradi huu tunakwenda kuongeza uzalishaji wa maji lita 184. Chezea Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Lita milioni 90 tunakwenda kuzalisha lita milioni 184, ni mara mbili zaidi ya mahitaji. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa, ni kazi kubwa ambayo imefanywa na mheshimiwa mbunge wenu. Niwaombe sana ndugu zangu wana Mbeya, huu ni mradi mkubwa, tunaomba ushirikiano. Tunaomba ushirikiano ili wakandarasi wetu waweze kufanya kazi zao kwa urahisi, ili mradi wetu uweze kukamilika kwa wakati. Yapo baadhi ya maeneo leo mradi unataka kujengwa, mara mgogoro huu, mara mgogoro ule, mradi utashindwa kukamilika kwa wakati, na maji ambayo yamepiganiwa na mheshimiwa mbunge mtakuwa hamjamtendea haki. Lakini kwa namna hii na mapokezi haya ambayo mmeyafanya, wana Mbeya mbarikiwe, Spika abarikiwe, madiwani wabarikiwe, mkuu wa mkoa abarikiwe, CCM ibarikiwe. CCM oye!